Lakini jioni ya leo nataka nikuambie habari moja ambayo tunataka tutembee nao katika jioni ya leo. Ni ile roho ya mafarakano. Biblia inatuambia hivi, kabla Babeli haijaitwa Babeli, ilikuwa inaitwa Shanari. Shanari ulikuwa ni mji tambarare ambao wataalamu wa Biblia wanatufundisha ya kwamba ndio wana wa Nuhu walikaa pale baada ya kutoka katika gharika. Kwa hiyo baada ya gharika kuwa imeondoka au imekwisha, wakatoka katika safina wakaelekea mashariki mwa nchi ile ambayo nchi ile ilikuwa inaitwa Shanari. Ile nchi ya Shanari walikaa muda mrefu sana, kama vizazi na vizazi vikaendelea kuongezeka katika nchi ile ya Shanari. Biblia inatuambia hivi, agano la Mungu ambalo alilifanya na Nuhu lilikuwa ni agano ambalo yalikuwa maagano mawili makubwa, nayo yakumbuka. Agano la kwanza akawaambia, mnendeni mkazae mkaongezeke sana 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 na kuijaza nchi. Katika sura ya Mwanzo Biblia inatuambia Mungu akasema enendeni mkazae na kuongezeka na kuijaza nchi. Lakini agano la pili la wakati wa Nuhu, Mungu akasema enendeni mkazae sana sana, manake maradufu. Biblia inatuambia Mwanzo, enendeni mkazae mkaongezeke, lakini hapa inatuambia enendeni mkazae sana sana na kuongezeka na kuijaza nchi. Haleluya! Ngoja nikwambie neno moja ya kwamba hakuna muujiza mwingine wa kuongezeka katika nchi nje ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uzazi, tuna kitaalamu tunazungumza ya kwamba Mungu alitupa mamlaka ya kueneza ulimwengu, ya kuujaza ulimwengu kwa namna ya uzazi. Kwa hiyo uzazi ni namna fulani ya kuongezeka kwa watu. Mungu aliumba mara moja, na ndani yetu alipotuumba aliweka namna ya uzazi ambao tunaendeleza ule uumbaji. Mungu haumbi mara mbili. Alishaweka ndani yetu ile roho ya uumbaji kati ya mwanamke na mwanaume, na akaweka amri na agano la kuijaza nchi. Kwa hiyo unapozaa unatimiza lile agano la kujaza nchi. Unapokataa kuzaa unakataa ule mpango. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu Rais Pombe Magufuli akasema zaeni. Leo watu wanaogopa kuzaa. Wanapoogopa kuzaa, maana yake wanakataa ule mpango. Nchi za Ulaya, Amerika na Uingereza ni wachache sana wanaokubali siku hizi kuzaa. Nilikwenda Denmark nikakuta mama na mke wake, yani baba na mke wake wamekaa katika ndoa miaka 20. Na mama ana miaka 46 na mzee ana miaka 50. Nikamwambia watoto wenu wako wapi? Wakasema hatujapanga. Yaani ndoa haina familia, na wanajisikia furaha tu. Miaka fulani kule nchini Uingereza Ilibidi watafute watu kutoka Asia na kutoka Uarabuni na Afrika, wapate watu wa kuwafanyia kazi, kwa kuwa hakuna tena kizazi cha kinachoinuka cha vijana. Wengi walikuwa katika level la miaka 52, 50, 60, 70, wenye miaka 20, 18 mpaka 35 kulikuwa hakuna. Kwa nini watu walistop kuzaa? Lakini agano la Mungu alilolifanya na Nuhu akawaambia, enendeni mkazae sana sana na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi ya kuzaa, zaa kama hautazaa tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kuzaa. Kuzaa kuna baraka. Haleluya. Maana unapozaa, sisi tulizaliwa watoto 12, tulio hai tuko 10. Yaani tukikutana mpaka raha. Yaani wapo wenye akili na watu ambao hawana akili, wapo wenye hela na watu ambao hawana hela, wapo watu ambao wazuri na wengine wabaya. Hiyo ndio familia. Yaani ukiogopa kuzaa, familia inakaa na watoto wawili kama watoto yatima hivi. Kwa hiyo tukikaa, kumbe katika kule kuzaa, mama akazaa na askofu ndani yake. Na mimi ni mtoto wa 7. Maana kama angekaa na wawili mimi nisingekuwepo. Usiogope kuzaa, zaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni agano la pili ambalo Nuhu alimwambia au aliambiwa na Mungu kwamba lazima wazae na kuongezeka. Basi ile nchi ya Shinari wakakaa wana wa Nuhu. Walipokaa wana wa Nuhu katika nchi ya Shinari, wakakaa sana, na mkao wao ulikuwa ni mkao wa kisafina, kwa sababu walikaa mno katika safina kwa muda mrefu, na kwa sababu hiyo wakazoeana na wakaenda katika nchi ya Shinari wakakaa pale, na walipokaa pale wakajifurahia katika nchi ile, kwa sababu ilikuwa ni nchi tambalale, sio kama Kigoma yenye milima milima, bali ilikuwa ni tambalale isiyo na milima. Kwa hiyo wakazaa wakaongezeka, wakazaa wakaongezeka, wakawa na lugha moja na nchi moja. Neno moja moja linaonyesha kwamba kama una lugha moja na nchi moja na watu wa moja, wanakuwa na nia moja na akili moja, uwezo mmoja, matendo mamoja, fikra moja, maisha mamoja, chakula chao na design ya chakula ni kimoja. Na Yesu asifiwe. Jana juzi nilikuwa naadhimisha siku yangu, yani sherehe yangu ya kumbukumbu au ya pongezi ya kuwa bishop. Nikaalika watu kutoka Tabora, ndugu zangu, nikawaambia twendeni Ujiji, mimi nakulaga lowe Ujiji. Nikawachukua nikawapeleka Ujiji, nikaagiza mishikaki na lowe. Walipokula ule ugali hawakuula tena, kwa sababu hawajauzoea. Yaani hawana umoja na kile chakula. Sasa mimi nilijifunza Burundi kwa sababu nilikuwa kuna field, tuna makanisa kule Burundi. Kwa hiyo sisi kule Burundi alinifundisha mama mmoja akasema chakula ni kizuri kweli hiki, kijaribu. Pamoja na ile mabosheti yale mamishikaki mazuri matamu yale. Basi nikawa nafundishwa kula siku ya kwanza nikashindwa, siku ya pili nikashindwa, siku ya tatu nikawa familia na kile chakula. Nikafurahi kweli, na mpaka leo napenda kula. Na hata nyumbani nikienda Ujiji nachukua naleta nyumbani na familia tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu kutoka Tabora walipokuja pale wakala chakula kile wakasema, hata kama tukiwa wagonjwa hiki chakula tukiwezi. Kwa nini? Hawajakizoea, hawajawa na umoja na kile chakula. Unajua watu wa mahali fulani na maisha ya mahali fulani ni tofauti na mazingira ya mahali fulani. Watu wa Kigoma maisha yao, kaa yao, kuishi kwao, lugha yao, mawazo yao ni tofauti sana na watu wa Mtwara. Tofauti mno. Na chakula cha watu wa Mtwara na chakula cha watu wa Kigoma ni tofauti mno. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwenda nchini Kongo mahali fulani kunaitwa Goma. Nilipofika kule Goma tulikaribishwa chakula kula. Nikashangaa kweli. Kule nyama sio kama huku. Ile nyama hasa unakamata mpaka wewe umeshiba. Yaani nyama imejaa.
Sio huku nyama za huku za finyango kama mgao wa umeme. Kule kutengwa, ikaja li hotpot limejaa, kuchukua hivi ni nyama kubwa kabisa, likipisi hasa, ambalo ukipiga finyango zako tatu we mwenyewe unatoka nje ya ulingo. Sio huku unapiga paka finyango 10 bado hujatosheka. Tukafika pale kata na chota namna hii, naona finyango kubwa, nataka kutafuta finyango ndogo. Mgeni wangu akaniambia, hapa ndio mkao wako na mkato wake huu, chukua kadi unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa sichukui kingine chochote, ni mafinyango tu. Ya kwangu yalikuwa ni mane, yakanitosha. Ni watu wa maeneo hayo. Nadhani watu wa Goma wakija leo hapa, unawakaribisha karibu chakula, wataangalia zile vinyango za nyama, watasema masikini ya Mungu, hawa wamekosa nini kwa Mungu? Wana umasikini gani? Wamekosa nini kabisa? Yaani katika kilo ya nyama unaweza kukuta finyango labda 8 tu. Ni mapokeo na watu wa kila aina. Kwa hiyo watu wa Shinari walikaa katika mkao huo, wakawa na akili moja, taifa moja, mawazo mamoja, lugha moja, chakula cha aina moja na mitaa inayoeleweka na watu wote. Kwa hiyo kile walichokifanya walikifanya kwa mapokeo yao na kwa namna ya jinsi walivyozoea kuishi, wakawa kitu kimoja. Wakubwa wa mji wakakaa kikao, wakasema maisha tunayoishi haya ni mazuri sana, kinachotakiwa ni hiki kimoja. Jambo la kwanza, tutengeneze mtandao wa kwenda mbinguni. Yaani wakatengeneza mtandao wa kwenda mbinguni, kwamba tunavyoishi hapa ni pazuri mno. Sasa tukikaa, kwa sababu tunazaliana sana, tutatawanyika kwenda mamikoa mengine, mamiji mengine, manchi mengine, tutapoteza ule umoja wetu, tutapoteza ile lugha yetu. Kinachotakiwa sasa, badala ya kusambaa, tuchomoke kwenda mbinguni. Ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili, kinachotakiwa hapa, tutengeneze namna fulani ambayo itatupatia jina. Manake wakifika tu hapo wanasema hawa ni watu wa Shinari. Kutafuta jina. Kwa hiyo watu wa Shinari kabla ya Babeli walisumbuliwa na dhambi mbili. Dhambi ya kwanza, kukataa kutawanyika. Mungu akasema nendeni ulimwenguni mote mkaijaze nchi. Wao wakasema mahali hapa hapa tulipo tunatosha, lakini tutaweka namna fulani ya msongo wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo wazo la kuzaa na kutawanyika duniani, watu wa Shinari wakakataa. Na ndio niliwaambia katika introduction yangu kwamba ukikataa kuzaa unakataa mpango wa Mungu. Ukikataa kuzaa, kama Mungu amekupa kuzaa, unatembea na laana. Haleluya. Sasa msinipige mawe watu wa uzazi wa mpango. Haleluya. Kwa hiyo ajenda yao kubwa, watu wakubwa wakakaa wakasema, jambo la kwanza tujenge mnara. Huu mnara utupeleke mpaka mbinguni, tukamuone huyu Mungu wa namna gani. Maana tunasikia story tu kwamba huko juu mbinguni Mungu yupo. Sasa badala ya kwenda huko na huko, tutakutana mbwa mwitu na watu aina mbalimbali watatuvuruga. Sisi twende kuchoma mbinguni. Wakasema hilo jambo la kwanza limepita. Si lugha moja, mawazo mamoja, nchi moja, akili moja. Wakakubaliana. La pili nasema tujenge kwa ustadi lami na chokaa, tuweke vizuri huu mji ili tujitafutie sifa. Na watu wengi sana inatuua sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanapenda majina, wanapenda kusifiwa, wanapenda kupewa majina mazuri mazuri, wanapenda kunyoshewa mikono ya heri. Hata wakiingia kanisani. Niliingia kanisa moja, watu wanaokaa mbele ni watu wenye hela. Ndio wanaokaa mbele, wana magari nje. Watu ambao hawajui lolote, maamuma, si chochote si lolote, mbele hawakai, wanakaa nyuma. Ila wale wanaokaa mbele ni wale watu ambao hela zimewatembelea.
Na hata kipindi cha sifa wanaposifu wenyewe huwa hawasifu kama wanasifu wasio na hela. Wewe ulishaona mtu mwenye hela anayeposifu anageuka taratibu kama feni imekatika umeme. Nataka nikwambie jioni ya leo, ule utajiri ulionao ni kazi bure bila Yesu. Haleluya! Ile mali yako yote ulionayo bila Yesu ni sawa sawa na makapi. Haleluya! Yale magari mazuri ulionayo. Wapo watu wengine Dar es Salaam, yupo tajiri mmoja nilikwenda kumsalimia na kumwombea, ana malori, ukimuuliza malori hana, hayajui malori. Anaitwa mkurugenzi wake wa usafirishaji, na yeye hayajui kwa tarakimu, anaenda kwenye mafaili kuchunguza malori mangapi, lakini hana amani. Akaniambia, mtumishi, leo umehubiri vizuri, natamani uje nyumbani. Nikaenda nyumbani kwake kumsalimia. Nilipofika pale akasema, mimi nina mke mmoja na watoto wawili. Yaani magari yote yale na manyumba watoto wawili, si ujinga huo? Akasema, naomba msaada wa maombi yako mtumishi wa Mungu. Msaada naohitaji, jambo la kwanza, watoto wangu wote hawana mbele wala nyuma. Maana yake ni kwamba wamepelekwa mpaka Uingereza kusoma, lakini hawana vyeti. Jambo la pili, mke wangu haliziki, nachompa chochote anapokea, lakini ananiumiza. Nikamwambia nakuumiza, anakufinya. Yaani usione watu unawatamani na utajiri wao, usione watu unawatamani na manyumba mazuri na maveni ya kuzunguka kama helikopta imekosa sijui mwelekeo wa wapi. Hawalali, hawalali, wanalala mzungu wa nne, mama miguu inaelekea Kongo, nyingine inaelekea Lubumbashi, sijui ya wapi. Usiwatamani usiowajua. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi nikabaki na shangaa. Nikasema na utajiri wote huu watoto hawaeleweki, na utajiri wote huu mke haeleweki. Nikakaa na mke nikamwambia, mama, mbona unamuumiza mwenzake? Na yani wanaume ni kizunguzungu. Kwa hiyo naye mwanamke anamuona mume wake ni kizunguzungu, na mume naye anamuona mke wake haeleweki. Nasema mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu yani mke wangu kunifulia hafui. Akaniambia, huyu baba anaishi ulimwengu gani? Sikuna mashine za kufulia, dumbukiza nguo humo. Watu wanataka majina, lakini katika majina wanaishi na mateso. Utajiri bila Yesu haukusaidii kitu. Haleluya. Lakini utajiri pamoja na Yesu ni baraka kubwa. Haleluya. Kwa hiyo unakuta wengine mbele kule kanisani wanakaa watu wenye hela na wanasifu, wanapiga makofi kama mikono ina vidonda, yani wanapiga taratibu. Hatuwakatai matajiri, maana ndio wanajenga na makanisa, si ndio jamani? Na hata vyombo vilivyopo hapa, hata wakusanye wa masikini 800 hawanunui hata spika. Wakinunua spika basi wameokota. Sio kwamba hatuwataki matajiri, tunawataka tena matajiri, lakini matajiri ambao wana Yesu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakasema tunachotakiwa sasa ni kujenga. Wakaanza kujenga watu wa Shinari, wakaanza kujenga mnara. Lengo lao kubwa wasitawanyike kupigana mpango wa Mungu. Lango la pili, waende mbinguni kabla ya muda. Usitamani kwenda mbinguni kabla ya muda, sawa mama?
Unaomba Baba, katika jina la Yesu, majaribu yamezidi, bora unichukue. Hautaenda. Omba ushinde majaribu, usiombe kwenda mbinguni. Lakini kuna wengine kabisa, yamenichosha, mme wangu haeleweki na watoto wamegeuka, Bwana unichukue. Huchukuliwi mpaka ushinde majaribu. Yesu akasema, jipeni moyo, maana mimi nimeisha ushinda ulimwengu. Ndio akafa. Wewe unataka ushinde ulimwengu uende mbinguni kabla ya kuushinda ulimwengu? Hamna. Wakaanza kujenga watu wa Shinari, wakaanza kujenga watu wa Shinari, wakaanza kujenga watu wa Shinari. Taarifa zikamfikia Mungu kwamba watu wa Shinari wameanza kujenga, wanakataa mpango wao, mpango wako, watu wazagae duniani, lakini hawataki kuzagaa duniani, wanataka kuja kwako. La pili, wanatafuta umaarufu. Anasema, ndipo Biblia inasema mstari ule wa 4 na wa 5, akasema nitashuka niuone mji ule wanaoujenga. Mungu akashuka akawatazama. Alipowatazama akawahurumia, akarudi mbinguni. Aliporudi mbinguni akasema na tushuke mara ya pili, na tushuke ili tuwavuruge. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu alishuka akaanza kuwavuruga. Mungu alitupa roho ya mafarakano, roho ya kuvurugana katika ile hali ya kuwa na kitu kimoja. Kwa sababu Mungu alisema kama watu hawa lugha ni moja na nchi yao ni moja, na haya wanayoanza kuyafanya ni kama ndio haya, hakuna mtu atakayewazuia. Sasa ngoja nikwambie hivi, mahali popote palipo na umoja, akili moja, nia moja, hakuna mtu wa kuwatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote palipo na umoja na nia moja na mawazo mamoja na lugha moja na kutenda kumoja na kunia kunakofanana, hakuna mtu atakayebadilisha, labda Mungu mbinguni. Mimi nilipooa mke wangu, familia ilikuwa inakuja. Si unajua familia hizi za kimaskini na Kiafrika, wanakuja sio kwa ajili ya kusalimia, wanakuja kutafuta mabaya. Unajua iona eh? Anakuja watu, karibu sana, asante, habari za hapa, salama. Ukiwapa maji, wasema ametupa maji ya moto, angetupa ya baridi. Yaani mtu anayekutafuta vurugu, anayekutafuta ubaya, hata ukimtendea wema, kwa kuwa ndani yake kuna roho ya ubaya, hawezi kukubali katika wema huo. Kwa hiyo kaka zangu walikuwa wanakuja pale na wahudumia, wanakula nyama, wanafanya nini na nini, nataka nini, na soda, na wapa matunda na nini. Wakasema lakini kaka mdogo wetu ana moyo mzuri kabisa, lakini shemeji yetu, wifi yetu, anapotutengea chakula anatenga akiwa amenuna. Sasa utakuwa unacheka tu kama zezeta, unatenga wali unatenga nyama. Sasa utakuwa mwanamke zezeta. Mtu anayekutafuta ubaya, hata umtendee mema, atakuona mbaya tu. Afadhali uhangaike na Yesu kuliko kuhangaika na wanadamu. Haleluya. Mahabari hiyo. Utajitoa mpaka kafara mama. Yaani utaenda ukweni mama yangu, utafanya kazi zote, utavuna mahindi, utavuna mtama, utavuna na mpunga, utavuna na kila kitu, na karanga utavuna, na mawese utayasaga na nini. Kutoka pale sema lakini alikuja amekonda, kanenepea nyumbani hapa. Yaani hakuna wema. Haleluya. Basi wakaja wale ndugu zangu na nini. Naona mke wangu analia. Vipi? Wasema nimesikia wanasema 1 2 3 4 5. Ndio hivyo twendeni. Nikachukua baskeli nikaenda mpaka nyumbani baada ya kupita kama miezi 6 7. Nilipofika pale jioni ile nikakaa nao wote na mama na marehemu baba, tunakaa na kaka zangu, nikawaambia ndugu zangu, mimi na mke wangu tuko mwili mmoja, akili moja, mawazo mamoja na fikra moja. Anayefikiri kwamba anaweza kutuvuruga hayupo, ni kifo tu.
Ndicho kitakachotutenganisha, wala sio mwanadamu.
Mungu, tutakwenda kuomba kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wewe ni mwema. Ni jioni yako, jioni uliyoikusudia, jioni ya matendo makuu. Acha Bwana uthibitike katika viwanja hivi. Tumie mtumwa wako kama chombo, na yote atakayoyanena jioni ya leo yawe yakitoka kwako. Shetani hana mamlaka tena. Miaka 2000 iliyopita alishindwa. Leo ni siku ya kuinuliwa kwako. Acha watu waponywe, acha watu wainuliwe, acha watu waguswe na wewe, acha watu wabadilishwe na wewe. Tunaomba haya tukiamini. Kama una pumzi ya uhai, nisaidie kusema amen.
Hebu ongeza makofi tena kwa ajili ya Mfalme Yesu. Ongeza makofi kipindi mtumishi wa Mungu anapoleta neno lake. Hebu chapa makofi, chapa.